Leo nimebahatika kutembelewa na ugeni kutoka Chuo Kikuu cha Trier of Applied Science ambako wanaita Trier University of Applied Science kule Germany, ambayo inatoka mji wa Hochstaden, ambao wako na project ya kuangalia namna gani ya kutumia kitu inaitwa renewable energy, na wamechagua mji wetu wa Arusha kama sehemu ya wao kufanyia tafiti zao, na wanashirikiana pia na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela ambako walikuwa na Profesa Askwar Hilonga katika ofisi hii. Na moja ya mambo tulioongelea ni namna gani ya kubadilisha takataka zinazozalishwa katika mji huu kuwa chanzo cha nishati ambayo inaweza kuwa ni nishati kwa ajili ya kutengeneza gesi, lakini nishati pia kwa ajili ya kutengeneza mwanga ambao utasaidia kwenye matumizi ya manyumbani. Na wanaamini kwamba dunia bila matumizi ya nishati ya mafuta inayotokana na mabaki ya wanyama kama haya mafuta ya magari, diesel na petroli, bado kuna uwezekano mkubwa sana kuibadilisha dunia kuwa ya kijani kupitia nishati mbadala. Lengo ni kuifanya Arusha kuwa ya kijani, na tumekubaliana mambo mengi ya kuyafanya kwa pamoja, ikiwemo pamoja na kubadilisha mfumo unaotumika pale kwenye dampo letu la takataka kule Murieti, na pia kwenye mabwawa ya maji machafu wana vitu wana vishauri ambavyo vitaweza vikabadilisha mfumo wote wa takataka zile kuwa nishati mbadala. Kwa hiyo ni mambo makubwa tumeongea, na watakuwepo hapa kwa siku 9 wakitembelea mji wetu, wakikutana na wananchi mbalimbali. Na mimi naomba wananchi wa jiji la Arusha wanapokutana nao basi wawape ushirikiano.
Naitwa Profesa Askwar Hilonga, ni profesa wa chuo cha Nelson Mandela hapa Arusha. Wageni hao wana develop kitu kinaitwa Zero Emission Concepts, yaani mawazo mbalimbali ya namna ya kuondoa uchafuzi wa hali ya hewa, wa maji na wa ardhi. Wameunganisha wanafunzi wa Ujerumani na wa chuo cha Nelson Mandela. Kwa hivyo wanafunzi hao sasa wanatengeneza hizo concepts, idea mbalimbali, vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kufanya mji wa Arusha kuwa mji kielelezo.
Our mission here is funded by BMBF, German Ministry of Education and Research. The endeavor here is to help municipalities around the world to come into a platform where they build resilient cities. We want to move into green energy technologies, work with fast developing cities. For example, in this case, Arusha. We work with the mayor. Mayor has a vision. So we try to align our sustainable resource management plan with the city development plan, and we aim for medium and long haul.